Dunia ambayo imejaa vitu vingi vya kutisha, vya kushangaza, lakini pia vipo hata vya kufurahisha. Lakini kwa sasa hivi nataka nikuambie au nikujuze vitu vya kusikitisha, hasa hususani kwenye swala zima la kafara. Kafara ni kama mavuno. Ni sawasawa na mtu ambapo anaweza kuvuna mahindi, kuvuna mpunga ama hata kuvuna mazao mengine katika yale aliyoweza kuyalima. Basi ndivyo ilivyo hata kafara ni mavuno ya kuzimu. Hivyo basi, kipindi cha kuvuna mahindi, basi hata kafara za damu zinatolewa kwa ajili ya kuvunwa. Kukuthibitishia hili, basi nitakwenda kukutajia miezi mahususi kwa ajili ya utoaji wa kafara. Na kafara si lazima iwe damu ya mwanadamu. Kafara inaweza ikawa damu ya kuku, ya ng'ombe, ya kondoo ama mbuzi. Na ndio maana hata waganga kienyeji anakuambia katafute mbuzi, lete kuku au mnyama mwingine yeyote. Hivyo vyote vipo katika makundi ya utolewaji wa damu wa kafara. Basi kipindi cha mavuno ndivyo ilivyo hata hawa watu utoaji wa kafara wa damu, basi damu zinamwagika sana, hususan damu za mwanadamu. Miezi mahususi ni ipi ya utoaji wa kafara? Kwa mtu ambaye ni mkulima au ambaye yupo kijijini na anajua miezi ya mavuno, bila shaka ataelewa ni nini ninachokizungumzia. Mfano, kuanzia mwezi wa pili mpaka wa nne ni kipindi cha mavuno, wa tano hata wa saba bado ni kipindi cha mavuno. Wapo wanaolima mahindi wanavuna, na wakati huo inaendelea kipindi cha mavuno, kuvuna mahindi, kuna mavuno mengine ya mpunga wanaendelea kuvuna. Kwa hiyo miezi yote ni miezi ya mavuno. Wa pili, wa tatu, lakini pia hata wa nne. Inakuja mpaka mwezi wa sita, wa saba mpaka wa tisa, yote ni miezi ya mavuno. Lakini pia kuna miezi ya mwisho au kufunga mwaka, hiyo yote inahusika katika utoaji wa kafara. Nikurudishe nyuma kidogo au nikukumbushe kwanza, wewe mwenyewe jiulize, ni kipindi gani ambacho vifo vingi huwa vinatokea? Kwa takwimu yangu mimi, vifo vingi vinatokea kipindi cha kufunga mwaka au kufungua mwaka, lakini pia hata kipindi cha mavuno, yani namaanisha mwezi wa tatu, wa nne mpaka wa tano, lakini hasa hasa mwezi wa tatu, wa nne, lakini pia inakwenda mpaka mwezi wa tisa, wa 10, lakini hiyo yote ni miezi ya mavuno. Kwa hiyo mtazamaji, naweza nikakujulisha tu kwamba hiki chote kipindi au hiyo miezi yote inakuwa ni miezi ya mavuno, na kutolea mifano ya miezi ya ajali kubwa ambazo zimetokea na zimeua watu wengi sana, hususan katika nchi ya Tanzania. Na katika hizi ajali zote nyingi wamezihusisha na utoaji wa kafara, hususan kuhusiana na Freemasons au Illuminati. Tukianza na ajali ambayo ilitokea tarehe 21 Agasti mwaka 2019, ajali ya moto ambayo ilitokea maeneo ya Morogoro Msamvu, iliyosababisha zaidi ya vifo vya watu 100. Hii yote ni mwezi wa 9, wa 8, wa 9 inakwenda hiyo, maana ilikuwa 21, tarehe 21 Agasti. Kwa hiyo mtazamaji, hiyo ndo miezi ambayo ninayoizungumzia hapa. Kama hujaelewa tulia hapo hapo, nikurudishe ukatazame pia ajali nyingine ambayo ni ajali kubwa pia ilitikisa sana Tanzania ilikuwa ni ajali ya watoto ya wanafunzi wa Lucky Vincent School ambayo ipo huko Arusha, iliyosababisha vifo vya watu zaidi ya 30, ambayo ilitokea Mei 11, 2017. Ninachokizungumzia ni kuhusiana na ajali utoaji wa kafara miezi ya vifo ambapo inakuwa inaongoza sana. Kipindi cha vifo vinatokea vingi sana, lakini pia swala zima la utoaji wa kafara ni miezi gani? Kwa hiyo hii ilikuwa ni Mei, na nimezungumza kwamba Mei ni miezi ya mavuno au Mei ni mwezi wa mavuno. Ni mavuno ya aina yoyote. Kwa hiyo wewe unapovuna mahindi kwako, kuna watu wengine wanavuna damu vile vile. Tuachane na hiyo ajali ya Lucky Vincent, tukaitazame ajali kubwa ambayo ilitokea huko Bukoba, ni MV Bukoba. Ilikuwa ni ajali ambayo ilisababisha zaidi ya watu 800, ambayo ilitokea tarehe 21 Mei 1996. Hii ni ajali kubwa sana ambayo iliwahi kutokea nchini Tanzania. Inaweza ikaonekana ni ajali ambayo ilikuwa ni ndogo, lakini kwa kipindi hicho utandawazi ulikuwa umefungwa, yani ilikuwa hamna utandawazi kama sasa hivi. Kwa hiyo ni ajali ambayo ilikuwa kubwa mno. Lakini nikirudi pale pale, ilitokea tarehe 21 Mei, ambapo bado ni miezi ya mavuno au mwezi wa mavuno. Wewe unapovuna mazao yako kutoka shambani, basi vile vile hata shetani anataka damu, anataka kafara, anavuna yaliyo yake. Na hawa watu huwa hawachagui kwamba wavune damu za aina gani, wao wanachotaka ni damu. Na ndio maana ajali nyingi zinakuwa zinaongozana na hii yote kwa sababu wanahitaji damu kwa wingi. Na hizi ajali nyingi zimekuwa zikihusishwa na Freemasonry au Illuminati. Kama bado hujaelewa, na kurudisha kwenye ajali nyingine ambayo ilijulikana ilitokea hapo huko huko visiwa vya Ukerewe, ilikuwa ni MV Nyerere, kivuko cha MV Nyerere ambacho iliua zaidi ya watu 220, ambayo ilitokea tarehe 21, ilitokea tarehe 19 Septemba 2018. Hizi zote ni ajali, lakini pia zimeongozana katika kipindi cha miezi ya mavuno. Ninachomaanisha, damu na yenyewe huwa inavunwa. Bado kama ni mbishi hunielewi ninachosema, na kurudisha tena katika ajali ya meli ya MV Spice ambayo ilitokea huko visiwani Zanzibar, iliua watu zaidi ya 187. Ilitokea mwaka 2011, ilikuwa ni mwezi wa ilikuwa tarehe 10 Septemba. Niko pale pale, hii yote ni miezi ya mavuno. Basi kama bado unaendelea kubisha, nikukumbushe tena ajali ya wasanii wa Five Stars Modern Taarab ambayo ilisababisha vifo zaidi ya watu 10 iliyotokea tarehe 22 Machi 2011. Hizi zote ni ajali, na lakini ajali nyingi zinatokea kipindi cha mavuno. Kunakuwa kuna ajali nyingi sana. Basi kama haujawahi kusikia na haujawahi kujua kuhusu hili, anza kufuatilia. Kama bado ni mbishi, na kurudisha kwenye ajali ya lori la mafuta lililosababisha vifo vya watu zaidi ya 18 iliyotokea mwaka 2015 tarehe 20 Februari huko jijini Mbeya. Mtazamaji, lengo kubwa la kukujuza ni kwamba unapokuwa unavuna mazao yako, basi jitahidi sana kumshirikisha Mwenyezi Mungu ili aweze kukulinda, kwa sababu unapokuwa unavuna basi kuna wengine pia wanavuna damu za watu.
Hiyo yote ni utoaji wa kafara, na kafara nyingi zimekuwa zikitokea kipindi cha mavuno. Lakini mbali na kutolewa kwa kafara, ukianza kutazama kwa kawaida tarehe ya miezi mingi hiyo hiyo ya mavuno, ndipo kunakuwa kuna kuongozana kwa misiba mingi sana. Kama unabisha, anza kufuatilia sasa kuanzia miezi hii ambayo tunaelekea kipindi cha kufunga mwaka, kipindi cha mavuno kuanzia mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, lakini pia kuanzia mwezi wa nane, wa tisa, hapo katikati mpaka wa saba, utagundua ajali au vifo vingi vinakuwa vinaongozana. Leo mnazika mtu, kesho kutwa mnazika mtu. Hii yote ni kwa sababu ya kafara. Kwa mtu wa kiroho ambaye anamjua Mungu ataweza kunielewa kiurahisi sana kuliko ni mtu ambaye hawezi kuwa na ambaye yuko mbali na Mungu. Mtazamaji, yawezekana ukajifunza kitu kwa sababu lengo kubwa ni kukujuza, ni kuwa na makini na kuongeza juhudi za kumwomba Mungu katika kipindi hiki ili usiwe mmoja wa watu wa kutolewa damu yako kwa ajili ya Ibilisi. Basi nikuage kwa kusema unaweza ukaendelea kutazama video zingine zilizowekwa hapo nyuma ukajifunza zaidi na zaidi, lakini usisahau subscribe pia na kutoa maoni yako kuhusiana na hii miezi ya mavuno, kuwa makini nayo. Ulikuwa na mimi Msadati, asante, bye bye.